Kwa hiyo hapa tutarajie kwenda Simba au Yanga?
Hapana. Kabisa, labda ningesema mtu wa kwanza mimi nisiwe mnafiki. Kabwe siwezi nikamwacha kwa sababu yule ni mshambuliaji mzuri kabisa.
Kabwe. Yule mchezaji wa Bilombe.
Siwezi nikamwacha kabisa.
Lakini hajakufunga mechi zote mbili.
Ndiyo inawezekana, lakini kwenye mechi zake ambazo niko naona yule ni namba 9 mzuri. Walikuwa na ile papara ya kwamba finali finali finali, maana kwamba walikuwa hawajazoea kwamba kucheza finali. Sasa ile hali ya uoga ilikuwa ndani mwao.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tuko na golikipa ambaye amechukulia maarufu mkubwa sana hapa nyumbani, na ni kipa ambaye alitoka kipa bora makipa wote hapa, na hakuna kumlinganisha kwa maana kipa ambaye anajitahidi sana kwa kudaka mipira ya mikwaju. Sijaona mwingine ambaye anaweza akamfikia. Na tunakuja piga naye mastori tuweze kujua changamoto alizoona kwenye ligi, tuweze kujua pia na mapena ambayo aliyoshika kwenye ligi hii na mechi ambayo aliona yeye kuwa ngumu zaidi sana katika mechi ambazo zilizopiga ndani ya msimu huu hapa ligi ya watoto wadogo Cup. Tuko na Deza hapa tutapiga naye mastori, niite J4G. Sasa tu naomba tu muda wako hapo uweze kusubscribe, uweze kulike ili uweze kuungana nasi mwanzo mwisho wa kipindi hichi. Mambo vipi?
Safi basi.
Mechi inakuwaje?
Shukuru Mungu.
Bwana, tuambie moja kwa moja mechi ile ambayo kipindi bado mpo kwenye kundi C. Mechi yenu ya kwanza ilikuwa ni wewe na Bilombe. Tuambie kati ya mechi yenu ile wewe na Bilombe na yeye ambaye mpiga finali wewe na Bilombe, ni utofauti gani ambao uliona wewe kama mchezaji?
Ya, labda niseme kwamba utofauti ulikuwepo ila sio sana. Kwanza cha kwanza mechi ya ile ya makundi ilikuwa ni mechi ngumu, hata hii pia finali ilikuwa ni ngumu, ila utofauti ambao nimeona kwa wachezaji wangu walikuwa na ile papara ya kwamba finali finali finali, maana kwamba walikuwa hawajazoea kwamba kucheza finali. Sasa ile hali ya uoga ilikuwa ndani mwao, ndio ilikuwa tofauti kabisa.
Na hii hapa wewe ni finali ya ngapi kwa kucheza?
Mimi hapa ni finali ya pili, daraja la kwanza, daraja la tatu na finali mbili.
Finali ya pili. Kwa hiyo una uzoefu wa finali 4, yani niseme daraja la tatu, finali 2 na hii hapa ni finali ya tatu. Tuambie ni changamoto gani ambayo uliona kwenye grupu yenu ile, kwa sababu ilikuwa grupu ambayo ilikuwa wewe, ilikuwa ni Abe, ilikuwa ni Otrua, ilikuwepo Fizira, ilikuwepo na Ash Club United na Bilombe. Ya, tuambie ni timu gani ambayo ilikuwa inakupatia pressure kubwa sana kwenye grupu yako hii?
Ya, kusema kwamba eti kudharau timu, hapana, kwa sababu sote ni wanaume, sote ni wachezaji, viwango viko sawa sawa.
Kwenye makundi haya ambayo yalikuwepo, kundi lenu unaweza kusema ni wewe kama wewe unaweza kuchukua ni kundi ya ngapi? Kwa maana ni kundi ambalo limeonyesha viwango vyake, unaweza kuitia nafasi ya ngapi?
Labda niseme kwamba hii hapa ni nafasi ya kwanza kwa sababu kwenye kundi letu ndio kulifika nusu finali timu tatu. Ilikuwa ni kundi ngumu sana kabisa kabisa.
Na mbili zikafika finali. Kwa hiyo kundi lenu ilikuwa ni kundi ngumu tofauti na kundi zingine zote.
Kabisa.
Tuambie, na mechi hizo zote ambazo umecheza umedaka mikwaju ya mipena ngapi?
Ya mechi ya Otrua nilidaka mikwaju miwili kati ya 5 na ingine ya finali kati ya 5 nikadaka 2.
Tofauti na hiyo hapo hakuna.
Hakuna zingine.
Tuambie jumla ya magoli ambayo uliopigwa tofauti na mikwaju ya matuta yale. Tuambie ni magoli mangapi?
Nilipigwa magoli 4.
Magoli 4. Na hizo goli 4 ambazo ulipigwa, tuanze na kwanza mechi ya kwanza ambayo ulipigwa, ambayo umepigwa 1-1 ya wewe na Fizi.
Ya mechi ya mimi na Fizi ya
Ile goli la ilikuwa la kugomboa
ilikuwa wao ndio walianza kusababisha.
ya waliweza kwa ile goli la ushindi ile ambayo walipata wenyewe. Tuambie tatizo lilikuwa nini kwa ile goli la kwanza?
Tatizo niseme kwamba goli mpaka goli liingie lazima kuwe na mistake ya labda uzembe wa beki ndo walisababishaga vile mpaka goli liingie.
Goli la pili ulipigwa na timu gani?
Goli la pili nilipigwa na Makabe.
Na Makabe.
Ndio.
Tuambie ilikuwa mechi ya mtoano nahisi.
Ndio.
Ilikuwa ni kosa nani mpaka goli la pili likaja kuonekana? Ilikuwa kosa yako wewe au kosa mabeki?
Labda sisi tuseme kwamba ile mechi tulishindwa kuwa na mawasiliano kati ya mimi na wale beki zangu. Ndo ikasababisha mpaka tupigwe lile goli.
Lakini pangekuwa mawasiliano mazuri kati ya wewe na mlinda mlango wako pale, lile bao lingeingia. Goli la tatu ilikuwa timu gani?
Ndo ya final. La tatu ilikuwa ni ile ya Otrua.
Otrua.
Ilipiga ile ya penalty ile ya kwenye ile ya 90 ile.
Aha. Ile penalty ilikuwa goli la tatu ambalo lilileta changamoto. Na ile nalo ilikuwa tatizo ni nini mpaka ile goli katokea?
Pale beki ndio alifanya mistake kwa sababu alitaka kwenda, yani hakutaka kutulia, alienda na pressure mpaka akaenda kuswata mpira ukampiga kwenye mkono. Ila ni kawaida kwa sababu kwenye mpaka goli litokee lazima kuwe na mistake. Ni kawaida. Labda sema siwezi nikalaumu kwa sababu kila mtu huwa anafanya mistake kwenye mpira.
Bana, hapo hapo tunakwenda goli la mwisho ambalo tumeona hapo kwenye mechi ya Bilombe, na umetuambia kuwa ile ni mistake yako ambayo imetokea uwanjani, ndio kwa maana goli limetokea, umekubali mwenyewe na ukakiri kwamba msamaha. Tuambie Ukutoa timu yako ya Beye, timu gani ambayo unaweza kupenda kwenda kuchezea zaidi ya hapa nyumbani, aidha nje hapa Dar es Salaam, Afrika kwa ujumla?
Ala, mimi ndoto yangu kabisa, ndoto yangu kubwa ni kwamba nichezee labda huko Marekani tunakwenda, lakini hapa kambini sidhani kama nitaenda timu yoyote tofauti na timu yangu.
Kwa hiyo hapa tutarajie kwenda Simba au Yanga?
Hapana.
Zote wapendage hizo. Ndoto yako kuchezea Tanzania haipo tofauti na Beye.
Labda mambele huko, ma USA huko tunakwenda.
Bwana anakuambia kuwa hana ndoto za kuchezea Simba au Yanga. Ndoto zake labda achezee timu za wazungu huko Marekani, zile kombe za Canada, zile za pale pale Marekani home, ya Uingereza, timu kubwa. Tuambie kwa nini unafikiria kucheza timu kubwa na hujachezea timu za nyumbani hapa?
Ati vipi?
Kwa nini unafikiria timu kubwa zaidi na bado timu za hapa nyumbani Afrika hujachezea?
Labda niseme kwamba mtu kupata fursa labda kwanza kule ndo mtu anaanza kuonyesha kipaji chake, alafu anaanza kuonekana, kwa sababu kule ndo tuseme kama ndo dunia kule. Kwa sababu ukiwa kule ndo utaonekana zaidi, lakini ukicheza huku utakuwa vile kipaji chako kinashuka kabisa.
Lakini tunajua hata akisoma ya Kalala Mayele alianzia hapa Tanzania, baada ya kutoka Tanzania akapata nafasi sasa hivi kwa Uarabuni.
Ya, inawezekana, lakini mimi kila mtu na ndoto yake. Ndoto yangu mimi kabisa ni kucheza mambele huko.
Lakini timu za hapa Afrika
Hapana, hapana kabisa.
bana, bado tunapiga mastori na mchezaji hapa goalkeeper nahodha wa timu ya Beye anakuambia kuwa timu za Tanzania Simba, Yanga hawezi akachezea, ndoto yake kuchezea Chelsea, Manchester United, so Inter Milan kule Marekani, pia na timu za Uarabuni anaweza akachezea, lakini za hapa Afrika hawezi akachezea. Hebu tupatie sababu moja au mbili ambazo zinaweza kusababisha wewe usichezee timu za hapa nyumbani.
Labda tangu utotoni kwangu mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda sana mpira wa Ulaya. Na ndio sababu kabisa mimi kupenda mpira wa huku. Labda ndio nikwambia kila mtu huwa na ndoto yake. Kwa sababu wewe ukija kunishauri kwamba fanya hivi na kile kitu nikiwa sikipendi, labda utakuwa vile unanisumbua. Kabisa.
Tuambie mpaka sasa hivi ligi hii imekwenda vizuri na fujo ilikuwa zipo nyingi sana. Tuambie, unaweza kusema ni labda ni nini ambayo ilisababisha mpaka ligi ikawa na utulivu tofauti na ligi zingine ambazo tumeona zimekuwa zimechelewa, zinakuwa zinapoteza masiku, lakini hapa haijapoteza siku nyingi sana, japokuwa ilikuwa tatizo kidogo kidogo zinatokea, wanawahi kusawazisha na ligi yaendelea.
Labda napenda kuwashukuru kwanza viongozi wa Afren kwa sababu timu ikileta kelele bora wao wanafungia ndio vizuri, kwa sababu timu zitakuwa zinatii, lakini kusema kwamba wanaleta kelele wanaachiwa, zile shida zitakuwa zinaendelea tu.
Kwa hiyo ni hatua ambayo umechukua Afrika, ndio maana matunda mazuri yameonekana kwenye ligi hii.
Kabisa kabisa.
Tuambie, bwana, wanakupatia tunzo ya wachezaji watatu ambao unaweza kupatia tunzo washambuliaji namba 9 wale watatu. Tuambie unaweza kupatia nani na nani ambao umeona ndani ya ligi hii?
La kabisa, labda ningesema mtu wa kwanza mimi nisiwe mnafiki. Kabwe siwezi nikamwacha kwa sababu yule ni mshambuliaji mzuri kabisa.
Kabwe. Yule mchezaji wa Bilombe.
Siwezi nikamwacha kabisa.
Lakini hajakufunga mechi zote mbili.
Ndiyo inawezekana, lakini kwenye mechi zake ambazo niko naona yule ni namba 9 mzuri.
Namba 2.
Namba 2 labda niseme nimchague mchezaji wangu, nisiwe mnafiki, mchezaji wangu Mwangi.
Mwangi. Haya bana, mtu na kwake hawezi akaacha mali yake mbele, lazima aanze mali yake. Tuambie mchezaji namba 3 unaweza kupatia nani?
Namba 3 labda niwe tu mpendeleo, nitakuwa ni wa kwangu tu.
Namba 9 huyo ndio bado unaongea namba 9 hapo.
Nasema namba 3.
Namba 9 sawa, ushapata wa kwanza, wa pili, wa kwanza ni ya Kabwe, wa pili ukasema ni wa kwako.
Namba 9 nishachukua Kabwe.
Sasa wa tatu mwingine namba 9, ile eneo namba 9 wa tatu.
Mwingine namba 9. Labda sina mwingine ambaye naweza nikachagua.
Hauna mwingine. Wote unaona wote mpira haujailika. Hebu tuambie ni kocha wa wapi au ni kocha yupi ambao unaweza kupatia tunzo zikiwa mbili tu mkononi, afu anakuambia patia kocha wawili tu hapa nyumbani?
Yeah, vizuri. Hapa hapa nyumbani. Labda niseme ambao wamefikisha timu finali wote wawili, naweza nikawapa, ndio wamefanya kazi.
Wote wawili amefanya kazi.
Ndio.
Lakini mmoja amechukua ushindi.
Ndio. Huyu ambaye amechukua ushindi ndio bora.
Kwa hiyo ndio bora. Bana, sikupiga mastori na golikipa ambaye amechukulia maarufu hapa nyumbani na kufanya vizuri kwenye mechi ya fainali kumtoa Bilombe, timu ambayo ni kubwa sana hapa nyumbani, lakini kufika fainali amekutana na kigogo zaidi yake na wakamtoa kwa mikwaju ya penalty. Na huyu hapa ndio golikipa ambaye alitaka penalty mbili na amekuambia kuanzia alivyoanza kucheza mpaka hapa amefungwa goli 4, na akakwambia sababu mojawapo wa zile goli kuingia na sababu mojawapo wa penalty zile kufika mpaka kwenye hatua za matuta ni changamoto za hapa na pale wachezaji. Basi ungana na mimi wakati mwingine, niite JFG kijana mahiri Tanzania. Siku hizi wanapenda kuniita kwenye michezo na burudani na odha wa hapa. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Chao.